Athari za uharibifu wa miradi ya maji kwa wakazi wa vijiji vya Ngamba na Kamuthini katika kaunti ndogo ya Mukaa ziko wazi. Huduma za usambazaji maji kwa zaidi ya boma 3,000 na shule kadhaa zimekatizwa. Wengi wamelazimika kutembea mwendo mrefu kutafuta maji kwa gharama kubwa.
Tumeona watu wakipita wakienda like 3 kilometers wakiendea maji, wanakuja hapa wanatupata hapa, wanauliza maji iko wapi, hawajui kama ni hiyo challenge kubwa hivyo, wanaenda kama 3 kilometers, na hizo boreholes ziko expensive. Maji yetu tunauzanga 3 bob kwa mtungi ya 20 liters, au wanauza from 6 shillings au wengine 10 shillings.
Kwa hivyo tunahitaji tu tusaidiwe hiyo mradi, na wamama wanahangaika pande hiyo. Kuna wengine walikuwa wanakunywa hiyo maji, maji ya Kangibo ni safi. Kwa hivyo walikuwa wanaitegemea sana.
Wanashuku kuwa vifaa hivi huuziwa wafanyabiashara wa vyuma vikuukuu katika soko la Salama. Sasa wanaitaka serikali ipige marufuku biashara hiyo.
Kama wakati wa Uhuru Kenyatta, wakati alifunga mambo ya scrap, mambo kama hii ya kuiba, kuangusha miradi iliisha. Lakini sasa vile imefunguliwa na ikaletwa karibu hapa, kila mtu ni kama hako na license, ndio unaona ajali anaenda kubomoa kile kitu chochote anaona kinaweza toka pesa.
Kama gate fab wanaenda wanauza. Tank tena wanauza. Pipes wamekatakata kwa hii laini, huwezi pata nini, ukienda pale chini wamekata. Kwa hivyo ni ile kuuza scraps, na scraps ziko nyingi.
Waziri wa Maji na Usafi wa Mazingira katika kaunti ya Makueni John Kieti anasema uharibifu ulioko hapa Makueni umetatiza upanuzi zaidi wa miradi ya maji, idara ya maji ikipoteza zaidi ya shilingi milioni 45 kwa muda wa mwaka mmoja.
Hii inatufanya wakati tunafanya budget ya mwaka ingine, inabidi sisi kwanza tuweke pesa ya zile vitu zimeibiwa. Agenda namba 1 ya Makueni County ni maji, kiwo. How will we achieve this agenda ikiwa kila mwaka tutakuwa tukiibiwa 40 million? Itawezekana?
Ametoa wito kwa ushirikiano zaidi kati ya wakazi, maafisa wa serikali na vyombo vya usalama kulinda miradi ya maji. Serikali ya kaunti ya Makueni inalenga kuifanyia marekebisho sheria ya maji ili uharibifu wa miradi utambuliwe kama hujuma za kiuchumi.
Mimi nasihi wananchi wa Makueni, mtusaidie, tushike tu mmoja ama wawili wawe an example, kielelezo, na wengine hawatarudia. Na tena hiyo Water Act saa hii nafanya amendments. Tuliongea with His Excellency the Governor of Makueni County, tukasema hiyo 6 months na hiyo milioni 1 ni kifungo kidogo sana, tutaongeza iwe miezi 12, mtu akae miezi 12 ama milioni 10, ndio hata watu wao wa feel hiyo pinch ile wananchi wa Makueni wanasikia.
Gavana Mutula Kilonzo Jr. analaumu maafisa wa serikali ya kitaifa na polisi ambao wanasema wamedinda kuwachukulia hatua za kisheria wafanyi biashara wanne wa vyuma vikuukuu hapa Makueni wasio na leseni.
So County Commissioner, other than the land clinics, we want that operation. Na OCS, OCPD pale wanajua. DCC wako anajua ni nani. ACC anajua ni nani. And to some extent, County Commissioner, ni vizuri kuambia mbele ya watu, those people are getting protection kutoka kwa watu wenu. Because when I reported this to the county commander, the deputy OCS alipiga simu, akapigia hao watawala, akasema mbona mumenishtaki? Na sikuwa nimemshtaki, nilikuwa nimeshtaki ule mtu anauza scrap. Yeye alisikia ameshtakiwa kwa nini? So I'm very concerned. I am extremely tempted niitishe ile polisi iko pale Nairobi ya watu wa maji. So before we get there, please, County Commissioner, tusaidie.
Serikali ya kaunti ya Makueni ina mpango kabambe wa kusambaza maji karibu na makazi, ila huenda wengi wakakosa huduma hiyo endapo uharibifu uliopo hautakomeshwa. Faustin Kameti, K24, Makueni.